Tuenda na timu ya taifa Kenya. Unajua mimi nazungumza sasa kwa sababu tumewahi kusafiri na timu za taifa, klabu hizi. Walipewa timu ya taifa gari natoa moshi, magari yale yameandikwa sijui Bungoma Nakuru. Mpaka mnafika huko wachezaji wote mnakohoa. Sijui kama unaelewa. Hizo zote ni mind game, ni siasa za mpira, kwa sababu huwezi kupata tu ushindi Afrika kirahisi rahisi. Simba na Yanga wamewahi kutoka huko. Waulize viongozi wa zamani waliokuwepo, unapokwenda Misri Simba walikuwa wanafungwa goli 5, sijui 4. Wakati fulani hayo magoli yalikuwa yanafungwa sio tu unafungwa kwa sababu umezidiwa quality ya uwanjani. Watu wanatengeneza mazingira ya kukufunga kabla hujafika uwanjani. Kwa hiyo mtu anaweza kalalamikia Simba. Mimi natamani siku nyingine hapa mwakani hapa Simba si wanaenda kumaliza huko, wakisonga mbele, anayefuata hapa watu wapelekwe airport ya Songwe huko, waanze kutembea na barabara mpaka wanafika Dar es Salaam. Wao wameshapigwa vumbi njiani huko, kwa sababu hizo zote, yani kila mmoja anatafuta matokeo kwa njia ambayo ana feel kwamba yeye atapata matokeo. Kwa hiyo hizo changamoto wazikubali tu kwamba zipo. Mimi nasema liwalo na liwe, matokeo yapatikane na yawezi kupatikana kirahisi tunavyodhani, tunavyofikiria, na ikiwezekana na sisi sasa hata hivi vilabu vyetu viunde kamati ya watu wenye roho mbaya. Mimi naunga mkono.